Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Lemguru kilichopo kata Mateves wilayani Arumeru mkoani Arusha. Leo kimefanyika kikao cha takriban zaidi ya masaa 7 kwa ajili ya kujadili swala zima ambalo limejitokeza hivi majuzi kuhusiana na mwenyekiti wa kitongoji cha Engikaret ambaye inaelezwa kwamba aliwekwa kwenye buti kwa maelekezo ya mtendaji wa kijiji hiki ili asieleze kero zinazohusu wananchi wa maeneo yake. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimejadiliwa leo ni namna ambayo ni kusuluhisha mgogoro ambao umedumu kwa muda katika eneo hili. Imeelezwa kwamba mtendaji wa eneo hili amekuwa akisababisha migogoro ya mara kwa mara, jambo ambalo katika kikao hiki ambacho kimekaa alikuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Noel Severe ambaye amezungumza na kuweka sawa mambo haya na kujadili hatima ya maendeleo katika eneo hili kwamba miongoni mwa vitu ambavyo wametoka navyo katika mkutano huu, wameishauri serikali sasa kuona namna ya kumhamisha mtendaji huyu ambaye kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakimlalamikia. Lakini kitu cha pili ni namna ambavyo wanaweza wakakaa pamoja na kusuluhisha migogoro baina ya viongozi katika eneo hili. Lakini vile vile kwa siku kadhaa, ofisi nyuma yangu hapa ni ofisi ya kijiji ambako ndiko anakaa mtendaji wa eneo hilo, ilifungwa kwa zaidi ya siku 4 sasa. Ifunguliwe ili huduma ziweze kuendelea wakati michakato mingine ya kiserikali ikiendelea, namna ambavyo wanaweza wakamhamisha mtendaji huyu. Lakini kikao hiki ambacho kimekaa zaidi ya masaa 7 kama nilivyokuambia, tumezungumza na mwenezi wa wilaya ya Arumeru. Ametueleza kwamba migogoro hiyo kwa sasa imeisha, lakini akitueleza namna ambavyo wamejadili mambo mbalimbali yakiwemo mambo matatu ya msingi ambayo hapa anaeleza. Pamoja na hayo, tumezungumza na mwenyekiti mwenyewe ambaye inaeleza kwamba aliwekwa kwenye buti, akieleza kwamba yeye ameridhika na kikao ambacho kimeongozwa na mwenyekiti wa chama, na yeye ameridhika na kufurahishwa na kile ambacho amekifanya mwenyekiti wa chama, kwa sababu mgogoro ambao umedumu kwa muda mrefu sasa umetatuliwa chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Noel Severe katika wilaya hii ya Arumeru, katika kijiji cha Lemguru kilichopo kata Mateves, halmashauri ya Arusha DC.
Mimi naitwa Nicholas Sawa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru. Tuko hapa kata ya Mateves, moja ya kata 27 ya wilaya hii ya Arumeru. Wajumbe wa kamati ya siasa wakiongozwa na Noel Severe tumekuja hapa kata ya Mateves, kijiji cha Lemgur, baada ya kuona kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji amewekwa ndani ya buti na kuna migogoro inaendelea huku. Uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru chini ya Noel Severe ikaona ni vema sasa tuje tuwasikilize viongozi hawa nini kiliwakuta. Sasa tukaja kuongea mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza ni suala la mwenyekiti kukamatwa na kuwekwa kwenye buti. Kwa hilo tumeliweka vizuri na mwenyekiti wetu wa kitongoji ameelewa na tumeliweka vizuri. Lakini kuna mambo makubwa mawili ambayo wameizungumzia wananchi hapa. Suala la wale vijana 20 ambao hawajalipa hela zao kupitia hii shirika la TANESCO. Chama cha Mapinduzi chini ya Noel Severe wameagiza malipo hayo yafanyike haraka sana. Mtu akishafanya kazi na Daktari Samia Suluhu Hassan amesha release zile funds, kwa nini wasilipwe kwa wakati? Kwa hiyo chama imeelekeza kwa muda mfupi sana malipo hayo yakalipwe kwa haraka sana. Lakini pia kuna mgogoro wa shamba la kijiji kule. Kijiji huo mgogoro pia tumezungumzia. Chama cha Mapinduzi imeelekeza serikali mgogoro huo ukaisha haraka sana, na hilo eneo linalomilikiwa na mtu binafsi ya serikali irudishwe haraka sana, kwa sababu tunaamini mali ya umma inabaki kuwa ya umma, ya mtu binafsi inabaki kuwa mtu binafsi. Chama cha Mapinduzi pia kimetoa maelekezo kwa wananchi wake na wanachama kwamba hakuna aliyeko juu ya sheria, wote tuko chini ya sheria. Na kwa muktadha huo ni kwamba iko wazi kabisa taratibu zifuatwe, wananchi wasichukulie sheria mkononi. Suala la kufunga ofisi ya kijiji, ofisi ya umma ni utovu wa nidhamu. Chama kimelikemea hilo na halijafurahishwa, Na tumeliagiza waliofanya hivyo wasirudie tena na wafungue ofisi hiyo mara moja. Hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia chama kimeelekeza viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, watendaji watatue migogoro ya nchi, sio mpaka wasubiri viongozi wa wilaya na wa kitaifa. Wangekuwa na solve migogoro kwa wakati, tusingefika tulikofika. Kwa hiyo chama imeelekeza kwamba hawa viongozi wetu kuanzia vijiji, vitongoji, kata, wilaya wa solve matatizo haraka. Kama chama wilaya, hili tatizo tumekuja kulijulia hapa, tulikuwa hatujui vizuri. Wangelileta tungelisolve vizuri, wala tusingekuwa na matatizo. Ni wito wa Chama cha Mapinduzi sasa viongozi wetu wa serikali nao wasimame kwenye nafasi zao. Lakini kwa kifupi, wananchi wa Arumeru ni wahakikishie kwamba chama hichi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiko karibu sana na wananchi wake na viongozi walioko chini yake, kwa maana ya chama tuko tunatekeleza wajibu wetu. Ndio maana tuliposikia mambo haya tumekuja kusolve kwa amani. Na Mateves, kama mnavyoona waandishi wa habari, furaha imetamalaki hapa, amani imerudi, watu wana furaha, wana mshikamano. Swala la mtendaji hiyo swala tumelizungumza, wananchi wanataka huyu ahamishwe, lakini kuna taratibu za kiutumishi ambazo chama kimeelekeza serikali kupitia ofisi ya mkurugenzi waone jinsi gani ya kumweka mtendaji huyu katika maeneo ambayo anaweza akafiti. Hapa inaonekana anashindwa kukimbia na wananchi wa hapa, mahusiano yake na wananchi kidogo inakuwa changamoto, lakini hilo tumeachia watu wa serikali waliweke vizuri. Maelekezo ya chama ni kwamba watu wa serikali waone namna gani wanalisolve kiutumishi. Unajua kuna sheria za kazi, sheria za kazi zipo, kuna namna ya utumishi wanavyojadili, wanavyoweka mambo yao vizuri. Tumewaachia, lakini tunataka tuone kuna kitu wao wamefanya, either kumhamisha kama kuna makosa ambayo yapo, wamchukulie hatua fulani. Kuna taratibu za kufuata za kisheria za kikazi. Kama amekosa, kuna makosa amefanya, ataitwa kwenye disciplinary committee, watajadili mambo hapo, wataona jinsi gani wanafanya, lakini tumewaachia. Sisi tunataka hapa maendeleo ije hapa Mateves kwenye hichi kijiji, na lakini pia kuwe na amani na utulivu.
Kwa jina naitwa Sanana Lantita Molel, mwenyekiti wa kitongoji cha Enkikareti, kata Mateves, Arusha DC. Tarehe ya leo tarehe 30, mwenyekiti wa CCM wilaya Severe na uongozi wake wa wilaya kwa ngazi ya Chama cha Mapinduzi walikuja katika kijiji cha Lemgur baada ya mimi kulalamika kwa kupatiwa haki ya kuingizwa ndani ya buti ya gari. Baada ya suluhisho hiyo, chama akaingia kati, wakanitetea, wakanipatia haki. Wakanipatia haki. Baada ya kunipatia haki nikarisika kwa yale ambaye mwenyekiti wa wilaya CCM Severe kuwakilisha kero zangu. Moja, kutetea haki ya vijana 20 ambao hajalipwa haki yako atalipwa, na alikubali mwenyewe kama mwenyekiti wa wilaya Severe. Na namba 2, shamba la serikali ya kijiji litarudi, na alisema mbele ya mkutano huu wa CCM kijiji cha Lemgur kwamba hatarudi. Tatu, mtendaji wa kijiji cha Lemgur kuhamishwa ndani ya kijiji cha Lemgur, tuletewe mtendaji mwingine. Kwa hiyo yale yote yaliyosababisha migogoro katika kijiji cha Lemgur mpaka nikaingizwa kwenye buti bila hatia aina yoyote, yote yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mwenyekiti wa tawi Lomayani Mibuso, ikiwemo mwenyekiti, ikiwemo katibu wa kata ambaye ni Moi Songoyo Melau, katibu wa CCM kata, ikiwemo mwenyekiti wa CCM kata Asha ambaye ametetea sana mpaka nikatendewa haki, akiwemo na uongozi wa kata wote kwa ujumla wa CCM, wakiwemo waenesi wote, waenesi wa kijiji, wa kata wote walikuwepo, Kwenye mkutano huo mpaka na mimi baada ya hayo, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya kupitisha maamuzi wa kikao hicho, nikaridhika kwa kutendewa haki, hata na wananchi wa kijiji cha Lemgur kutendewa haki yao kwa yale vitu vyote ambapo haijafuatiliwa. Chama ameingia kati kufuatilia, soko lirudi la kijiji, shamba la kijiji lirudi, na vijana walipwe haki yao. Ndipo sasa na mimi nikaridhika, na baada ya kuhamishwa mtendaji aliyeniingiza kwenye buti la gari, chama akaona kwamba mtendaji hawezi kukaa ndani ya ofisi ya kijiji, ni kuhamishwa sehemu pengine tuweze kufanya kazi kama watu wa serikali. Kwenye kikao hichi, baada ya kuhojiwa mtendaji wa kijiji cha Lemgur John Saningo, akashindwa kujibu. Baada ya kuhojiwa na mwenyekiti wa CCM wilaya, ni kwa nini mmemshika mwenyekiti wa kitongoji cha Enkikareti kuingizwa kwenye buti? Akasema, akashindwa kujibu. Ndipo akakaa chini, akaambiwa kaa chini. Upande wangu mimi, baada ya chama kutetea haki yangu na serikali kuingia kati, nikaridhika kwa matokeo ya leo, kwa sababu nimeridhika baada ya kuona kwamba nimetendewa haki. Maana imeonekana kwamba niliingizwa kwenye buti nisiseme kero ya wananchi, baada ya waziri kuja katika kijiji cha Lemgur nisiseme chochote kile, mpaka waziri sijamuona macho mpaka leo.
Hakuna adhabu yoyote ambayo amepewa mtendaji?
Adhabu aliyepewa mtendaji kama mtendaji wa kijiji cha Lemgur ambaye John Saningo, chama na serikali imeamua kwamba alipitisha kwamba ni kuhamishwa kwenye kijiji hichi, asifurugu au asije kuharibu chama, hata serikali aweze kufanya kazi yake. Kwa upande wangu mimi ni chama pamoja, kwa upande mimi kunisafisha mimi, nimeridhika kusafisha kwangu mimi baada ya chama kunitetea haki, nikaona kwamba tayari amenisafisha kama chama. Kwa sasa katika kijiji cha Lemgur na kata ya Mateves, migogoro zote zimeisha kuanzia leo baada ya Chama cha Mapinduzi kuzingatia itifaki ya chama na kutekeleza, ikiwemo wananchi wa kijiji cha Lemgur na serikali ya kijiji, ikiwemo na chama kata mpaka wilaya.
Hatima ya kufunguliwa kwa ofisi imefikia wapi?
Hatima ya kufunguliwa ofisi ya kijiji cha Lemgur, hatima yake imeonekana kwamba itafunguliwa ofisi, maana tayari mtendaji anaondoka na mwingine analetwa mpya.
Nimeamini tuna chama. Kabla ya yote, napenda tu niwaambie Watanzania, wale wote wanaojijua ni Mtanzania, kama yuko chama kingine arudi Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho kinaokoa watu wake, hawakuachi. Namshukuru mwenyekiti wa CCM na katibu wake. Kwa kweli nilitishiwa sana, nilitamani nihame nyumbani, lakini mwenyekiti wa CCM na katibu wake walisimama kidete, wakanishughulikia, wakaniambia usiwe na wasiwasi, kaa. Na kweli nimekaa nyumbani, sikupata shida yoyote. Hilo kweli nashukuru chama hicho. Lingine nashukuru sana Mungu kwa sababu swala hili ambalo kilileta kero upande wa shamba, shamba limerudi, na mtendaji wa kijiji John Saningo na vijana ambao walikuwa wanadai fedha zao watalipwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwangu mimi sina mengi ya kuzungumza, ni hilo la kumshukuru Mungu.
Swala kubwa lilikuwa ni mwenyekiti mwenzako kuwekwa kwenye buti, na wewe pia ulizungumza nasi ukasema ni udhalilishaji kwenye wote. Binafsi umesamehe?
Nimewazamia, lakini nataka niwaambie dola husika wanaohusika na viongozi wa chini wampe wenye watendaji wa vijiji na wakata waache kuonea watu ambao hawapati mshahara. Ukijaribu kuangalia watendaji wa vijiji hawapati msukosuko kama tunazopata sisi huku chini. Asubuhi leo nimepata watu zaidi ya 24 nyumbani kuwashughulikia tu, na nimefanya kwa muda mfupi nikaja kwenye kikao.
Kwa hiyo unataka mtendaji achukuliwe hatua nyingine?
Yaani mimi ingekuwa ni mimi ndio maamuzi yangu, asingepewa kazi nyingine, kwa sababu hata huko anakoenda ataenda kuwasumbua tu watu. Mimi nataka nimwambie mkurugenzi, sio kwamba anampangia huyu sehemu nyingine, amuondoe moja kwa moja tu akachunge ng'ombe yake au akakae na mke wake kwa nyumbani.
Umemsamehe lakini aondolewe.
Aondoe mpaka nimsamehe mpaka aondolewe.
Akihamishwa?
Akihamishwa nitasema tu heri tu, kwa sababu haiko tena na mimi karibu. Ofisi tumejadili funguliwe ofisi, lakini naona kama akifunguliwa si anaweza kaiba nyaraka za ofisi. Ataipoteza, kwa sababu kama anaweza kunyanyasa wananchi, nyaraka ya ofisi ambayo inahusiana na kijiji hiki si ataipoteza.
Labda alisema ni nani alimtuma amteke mwenyekiti?
Amekataa kwamba mimi sihusiki, sijui chochote. Amekataa hapa. Kwa kweli uwepo wake umesaidia sana, hasa kijiji hiki.
Sefera amefanya jambo kubwa sana. Kwanza ni mtu ambaye amenyooka, hanaga hili kumwogopa nani, amechana life.